E bana, hapa ni Nandy Festival House na kama ambavyo tuliambiwa wasanii tofauti wamepewa vyumba kwa ajili ya kuishi hapa mpaka ule msimu wa Nandy Festival utakapomalizika. So niko kwenye chumba cha Whozu pamoja na Baddest ambao wao watakuwa na stay hapa kwenye msimu huu mzima wa Nandy Festival. Nitaingia ndani kuona kwamba je, Whozu yuko ndani, Baddest yupo na yuko na nani? Nasikia kuna mziki unaendelea hapa. Nataka kufahamu pia kumerekodiwa nini siku ya leo. Hii ni day 2 kutoka hapa Nandy Festival House, mahali ambapo wasanii wapo kwa ajili ya ule mchongo wa Nandy Festival. Ukiingia tu hapa kwanza ulinzi umeimarishwa kidogo. Ukiingia chumba cha Whozu pamoja na Baddest, ulinzi umeimarishwa. Utakutana na security hapa ambaye yeye atahakikisha kwamba ulinzi uko sawa na nini, kwa sababu wanaishi wasanii wetu na vitu vingine kama hivyo. Odong kutoka Too Much Money tunaye pia hapa. Inakuwaje mzee?
Kama kawa, mambo vipi?
Sana. Naona umechill na enjoy.
Yeah man,
Unaizungumzaje nafasi ya Nandy Festival kwenye muziki wako kwanza?
unajua Nandy Festival kwanza ni tamasha kubwa sana, tamasha kubwa sana kwa sasa kwangu mimi, kwa sababu unajua mimi ni upcoming artist eh. Kwa hiyo kupata nafasi ya kushiriki katika Nandy Festival kwangu inanipa faraja, kwa sababu napata wigo mpana wa kuendelea kutanua mziki wangu na exposure na nini, so it's all positive, yeah.
Kwa nini Odong kwenye chumba cha Whozu pamoja na Baddest?
Mi hawa ni familia, unajua si ni Too Much Money, brother wangu Whozu, Baddest, we are family. So nipo hapa nimekuja kuwapa hai kwanza. Unajua mimi it's my day one. Hawa walikuwepo before, mimi nimefika leo. So nimekuja kuwasalimia, tuna vibe na nini fresh.
Sawa, huyu ni Odong kutoka Too Much Money, lakini naye Baddest hapa, lakini pia Mu kutoka Mabantu. Na hivi ndivyo ambavyo Baddest anafanya hapa ndani. Kuna kitu ambacho kinatengenezwa hapa, nitafahamu kutoka kwao wanaandaa nini. Nasikia Mama Amina kwenye background. Baddest, nakuaje mzee?
Kama kaa shwari bro.
Tuko vizuri? Bomba.
Kama kaa.
Ni siku nyingine tena na kuona ukiamka location na Oysterbay Masaki.
Yeah, sure.
Unaizungumzaje maisha ya Nandy Festival hasa mkiwa mmejumuika wasanii kama hawa, na naamini sio mara nyingi mmekuwa mkikutana kama hivi.
Ni ujue ni kitu kikubwa kwa sababu tuna share ideas. Yani ujue kukaa wasanii sehemu moja, sisi tunakaa sehemu tofauti tofauti. Ile wasanii kukaa sehemu moja ni kitu ambacho kinatokea mara moja moja sana. Kwa hiyo huwa kitokea kunaweza kufanyika jambo kubwa muda wote. Yeah, kwa sababu tuna share ideas.
Sawa, nini kili inspire ile kwaya fulani hivi kwenye mitandao ya kijamii juzi kati ukiwa na Mabantu?
Tulikuwa tunajipigia tu hapo, tulikuwa tunapiga ukapata vibe, si unajua gashi mzee wa vibe, tukapata vibe. Tukaanza kuimba hivyo. Yeah.
Hao ni wadogo ambao umekuwa ukiwaona muda mrefu, na lini labda mna mipango ya kufanya kazi ya pamoja, kwa sababu tulikutana kwenye show Uwanja wa Taifa na tulizungumza pia ile, kama unakumbuka.
Mabantu mimi kwangu ni family, yani ni sio leo, ni muda mrefu. Alafu pia ngoma tayari zipo, tuna ngoma kama mbili kama sikosei tayari tusharekodi ambazo tumefanya na Mabantu. Kwa hiyo watu wasubiri, wakae mkao wa kula, wasubiri kazi ikitoka tutawaachia.
New album, new EP, new single.
Yote inawezekana.
Okay, maisha ya msanii gani anakukera sana kipande hiki hapa cha Nandy Festival House? Maisha ya msanii gani wewe haelewi? Maisha si watu na tabia tofauti.
Mix kwa sababu huwa unashinda ndani, kwa hiyo sijajua, labda Whozu ndio sababu simuoni, yani ashindi hapa, kwa hiyo sijamuona, kwa hiyo kuna ile, ila sijaona mtu aliyenikera.
Sawa, mzee, vipi?
Kama kawaida.
Kupoa?
Alhamdulillah.
Kinyonge.
Ah bwana.
Sawa, nimekuta na Baddest pamoja. Nini hasa ambacho kimetengenezwa mpaka sasa hivi, kwa sababu ni siku ya pili pia mko pamoja?
Kiukweli tumeweza kupata vitu vingi sana kwa sababu tumeweza kujuana kiundani. Yaani namjua Baddest tofauti na nilivyokuwa namjua mwanzo, kwa sababu nilikuwa sijapata time ya kukaa naye muda mrefu kama sasa hivi. So pia na kama hapo unavyotuona tumepata magoma kama mawili hivi na ndugu yangu ya. So hiki ni kitu kizuri ambacho kinafanya tunakutana wasanii kama hivi na tunapata vitu. Uwezi, yani inaweza ikatokea hit ambayo kaja kuwa hit baadaye kupitia hiki kitu. So ni kitu kizuri kwetu na tuna enjoy na tunafurahi bro.
Sawa, jirani yetu hapa ni ALIKIBA, tunaweza kupata hiti yoyote na kaka mkubwa?
Inshallah lolote linaweza kutokea. Si umeona kama hivi tumekutana na sio Whozu tu alikuwa, sio nani, sio Baddest tu alikuwa Whozu hapa, alikuwa Mario, tulikuwa pamoja wote. Yeah.
That's Baddest pamoja na Mu kutoka kipande hiki hapa, na kama ambavyo unaona Baddest hapo anaendelea na kusukasuka, na tulimfahamu pia Baddest kama producer kabla ya kuwa msanii pia. So anafanya kile ambacho alikuwa akikifanya na anakifanya kwenye maisha yake yote. Hii ni room ambayo tutakuwa naishi Whozu pamoja na Baddest kutokea kipande hiki hapa cha Nandy Festival House, na tutazunguka pia nyumba nzima kwa sababu Stamina na chumba chake hapa, Baba Levo na chumba chake hapa, ALIKIBA. Inakuwaje mzee?
Kama kawa uko vizuri.
Sana. Bomba, harakati za muziki vipi?
Ah, mute kidogo.
Wema. Kwa nini umeachana na muziki?
Ah, sasa hivi tumehamia kwenye biashara kidogo, ila tutarudi, si unajua.
Okay. Sawa.
Sasa hivi tuko BSN Pizza bana.
Okay.
Tuko Sinza.
Uhusiano wako na Nandy uko vipi mpaka kuwepo hapa Nandy Festival leo?
Ah, Nandy ni mtu mkubwa sana kwenye industry. Ni mwanamke ambaye anajituma sana. Kwa hiyo mimi namjua kama sister, namjua kama dada yangu. Yeah, kwa hiyo leo Whozu alinicheki asubuhi akaniambia fanya juu chini twende, tukamcheki. So tumetia timu. Tuko kambini mpaka tukienda Kigoma. Yeah, mwanangu.
Kwa hiyo tuko kwa ajili ya biashara hapa au muziki?
Ah, tuko kwa ajili ya vyote viwili.
Okay.
Sababu is part of life. Huwezi ukautenga mziki na biashara. Mziki ndio biashara yenyewe.
Sawa, kwa hiyo utakula sana pizza Nandy Festival.
Ah, pizza burger yani kutoka BSN Pizza na Festival utakula sana.
Okay, sawa.
Yeah.
Thanks sana kwa time yako.
I appreciate mwanangu Phil.
So hichi ndio ambacho kinaendelea hapa. Ulinzi kama ambavyo nimekuambia umeimarishwa, ni kila unaposogea bodyguards na vitu vingine kama hivyo. Nitakuzungusha kote kuweza kuiona nyumba na namna ambavyo wanaishi wasanii na watu wote ambao wamekusanyika hapa kwa ajili ya Nandy Festival. Naambiwa Alhamisi ndio safari rasmi kabla ya ile tarehe 5 pale Kigoma ambapo anatokea B Level Bar. So tutaona pia huko kwenye safari itakuwaje. Endelea kunifuata. Tunatoka kwenye chumba cha Whozu pamoja na Baddest, pale ndipo ambapo anapoa msanii ALIKIBA, na ndio mazingira pia ambayo itakuwa yanafanyika maisha ya wasanii wakiwa hapa Nandy Festival House. So endelea kutufuatilia kwa ajili ya update zaidi. Nitakuwa hapa na nitakuwa pia na wewe kwenye safari hii ya Nandy Festival kuhakikisha kwamba hupitwi na updates yoyote kutokea SamMisago. Stamina and Baba Levo ndivyo ambavyo inasomeka hapa mlangoni. Hii ndio sehemu ambapo Stamina pamoja na Baba Levo watakuwa wakipoa hapa msimu wote huu wa Nandy Festival kutokea hapa Nandy Festival House. Mbele pale ni Mario pamoja na Mabantu. So Mario na Mabantu pia watakuwa wanapoa pale kwa ajili ya msimu mzima wa Nandy Festival. So tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha pia namna ambavyo wasanii wanaishi kipande hiki hapa. Na SamMisago TV tutakuwa ni moja kati ya watu ambao tutasafiri na Nandy mikoa tofauti tofauti kuhakikisha tunakuletea zile updates zote kutokea mikoani. So hiki ni chumba cha Stamina pamoja na Baba Levo. Si unanielewa? So hivi ndivyo ambavyo Stamina na Baba Levo watakuwa wanaishi humu ndani, yale majakuzi na vitu vingine kibao ndivyo ambavyo vinapatikana kipande hiki hapa. Si unanielewa? So Stamina, Baba Levo. Tunaendelea. Pale kipande kile pale ni Mario pamoja na Mabantu. So hivi ndivyo ambavyo wasanii Mabantu watakuwa wakiishi pia kipande hiki hapa. Hii ni room ya Mabantu na kama ambavyo unaona hapa room kubwa kabisa, jiko hili hapa, sehemu ya kupumzika, si unanielewa, sebule fulani hivi, chumba na vitu vingine. So hapa ni Mabantu pamoja na Mario kama ambavyo panaonekana. Na maisha yanaendelea bana Nandy Festival House kwa sababu mission ni nyingi sana, si unanielewa, movement ni nyingi, na sio hapo tu, kuna sehemu nyingine pia iko hapa. Man behind the camera Eid Mula anahakikisha kwamba hupitwi na engo yoyote ile kutokea hapa Nandy Festival House. So tunakuzungusha kwenye huu mjengo wote kuona yale ambayo yanaendelea. Bana, hii ndo room pekee ya dada pekee pia kutokea kwenye Nandy Festival, na hapa ni Nandy Festival House. Hii ndio room ambayo ana stay Nandy mwenyewe kama ambavyo unaona imeandikwa hapo. So Eid Mula atakuzungusha pote ndani kuona namna ambavyo Nandy anaishi hapa Nandy Festival House kutokea kipande hiki hapa cha Masaki. So hivi ndivyo ambavyo Mula atakupitisha kote ambapo anapoa msanii wa kike Nandy kutokea hapa Nandy Festival House. Room yake anavyoishi kama ambavyo unaona ameweka picha za wasanii wote Hapa kuna sebule kubwa na nini, jiko pia, watu watakuwa wanapika hapa na vitu vingine ambavyo vitakuwa vinaendelea. So endelea kutufuatilia SamMisago TV kwa ajili ya updates zaidi, lakini tutahakikisha kwamba hupitwi na tukio lolote ambalo linaendelea kipande hiki cha Dar es Salaam kutokea Nandy House, lakini kule Kigoma pia. Yeah. Yes, that's Mula behind the camera akihakikisha kwamba hupitwi na tukio wala engo yoyote kutokea hapa ndani. Tunasubiri pia kauli ya dada yetu Shishi kuhusiana na misosi na vitu vingine kama hivyo.